Taarifa ambazo zimetufikia hapa Talent TV ni kwamba Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amethibitisha kuwa mtu mmoja amethibitika kuwa na virusi vya Corona hapa nchini Tanzania na ni raia wa Tanzania halisi. Ni mwanamke mwenye umri wa miaka 46 ambaye aliwasili Tanzania na ndege kupitia uwanja wa ndege wa KIA akitokea nchini Ubelgiji. Lakini pia hebu tukumbushane yale ambayo pia yaliweza kutolewa ama tahadhari iliyotolewa na waziri huyo wa afya Ummy Mwalimu ikiwa ni Machi 13. Naam, ikiwa ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent TV. Basi hizi ni habari ambazo zimetufikia kuhusiana na ugonjwa na moja kati ya virusi ambavyo vinasambaa sana, ama ni taarifa ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii, na wengi nadhani tumekuwa tukisikia taarifa hizo kuhusiana na virusi vya corona ama virusi vinavyosababisha ugonjwa wa corona. Sasa tumesikia mataifa mengi yakiwemo Afrika, tumesikia Misri kule, lakini pia nchi nyingi za huko duniani tumesikia kwamba kuna watu wengi ambao wameshaondoka ama wameshafariki kutokana na ugonjwa huo. Lakini kwamba Machi 13 asubuhi katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA walipokelewa wasafiri 6 wakitokea Kenya, wawili ni raia wa Denmark na wawili ni wa Norway. Wanawake wakiwa ni watano na mwanaume mmoja. Baada ya ukaguzi uliofanyika, mmoja alikutwa na homa, kikohozi na mwili kuchoka. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu aliweza kutoa pia taarifa hizo. Lakini wasafiri wote 6 walitengwa katika hospitali ya Mawenzi na kuchukuliwa sampuli zao ambazo zilipelekwa maabara DSM, yani Dar es Salaam, kwa uchunguzi. Lakini pia uchunguzi umebaini wote hawana maambukizi ama hawakukutwa na maambukizi. Lakini msafiri aliyekutwa na joto kali amebainika kuwa na mafua ya kawaida wote, ama aligundulika alikutwa na mafua ya kawaida, wote waliruhusiwa kuendelea na shughuli zao lakini pia taarifa hizo zilitolewa na Waziri wa Afya Ummy Mwalimu. Anasema alitoa taarifa akasema kwamba ninawatoa hofu wananchi kuwa hadi sasa Tanzania haina magonjwa ama mgonjwa mwenye maambukizi ya virusi vya corona. Ninapenda kuendelea kuwatakia wananchi wote afya njema, lakini pia na kazi njema. Sasa kwa taarifa ambazo zipo kwa hivi sasa na pia zishathibitishwa, hizo ni taarifa ambazo ziliweza kutolewa Machi 13. Leo Machi 16, Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amethibitisha kuwa mtu mmoja amethibitika kuwa na virusi vya corona Tanzania na ni raia wa Tanzania, mwanamke mwenye umri wa miaka 46 ambaye aliwasili Tanzania na ndege kupitia uwanja wa ndege wa KIA akitokea nchini Ubelgiji. Bwana, ni taarifa ambazo zipo na zimethibitishwa na Waziri wa Afya Ummy Mwalimu. Bwana, kikubwa tu ni kutoa zile tahadhari kwa ndugu zetu wa Tanzania, lakini pia ndugu jamaa ambao wanatuzunguka, aidha ni wale wa kigeni au vipi, kwamba ni vyema tujiweke na tahadhari kuhusiana na virusi hawa au ugonjwa huu kwa sababu ni hatari sana. Bwana, hii ni Talent TV lakini pia Talent Info. Tunakuomba kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Niseme sina la ziada, nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine vya hapa Talent TV. Asante.